Sisi ndio nini? Sisi ndio nini? Vijana, sisi ndio nini? Bila Ndumia kukali. Asante. Mtu hajafanya kazi na talanta moja, tutamwamini na talanta tano? Mnaelewa chenye ninaongea? Tunaelewana? Mtu kama ameshindwa MCA, ataweza MP? Tunaelewana? Mtu ameshindwa MCA, tutamwaminia MP? Mtu hawezi debate hapa kwa county government, atawezana na Sifuna?
Harambee! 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 Leo tumekuja na waomba tu tafadhali, wanaoko nyuma yangu wakuje huku mbele ndio kiongozi ongee na nyinyi tafadhali. So watu wa Karatina, leo tumekuja na wakili Ndumia. Wangapi wanasema wanapenda wakili Ndumia? Sasa leo watu wa Karatina tumekuja hapa sisi na wakili, na sisi ndio wakili Boniface Ndumia. Harambee! Wangapi wanasema ishara ya one time, one time, one time, one time, one time, one time? Sasa leo pia kiongozi wetu amesema hata lala akuje Karatina aongee na watu wa Karatina kwa sababu aweke mwelekezo, si ndio? Eh? Oh, mimi nimezo Keratina. Watu wa Keratina, habari zenyu? Vijana oe! Wamama oe! Wamama mnataka nani? Wamama mnataka nani? Vijana mnataka nani? Sisi ni watu wa wakili na iko hapa leo aweze kutuzungumzia kwa ishara ya mkono. Wangapi wanampenda wakili Ndumia? Mnaniambia leo hii asubuhi na mapema tutapigia nani kura? Asubuhi na mapema tutashangilia nani? Hao wengine ni mchezo ama sio mchezo? Hao wengine ni mchezo ama sio mchezo? Sasa mimi naomba tu watu wa Keratina, mkishikilia huyu ndugu yetu, mkishikilia huyu mzee wetu, asubuhi na mapema Karatina itabadilika. Tunataka mabadiliko ama tutaki mabadiliko? Na mabadiliko itakuja na nani? Mabadiliko itakuja na wakili Boniface Ndumia. Sisi watu tunasema ni akili kila wakati, si ndio? Na kama ni wakili kila wakati, tumuombee, tumtetee, tuwe sisi ndio Ndumia. Wangapi wanasema watakuwa Ndumia? Wangapi wanasema sisi ndio Ndumia? Bila Ndumia hakukaiki. Bila Ndumia hakukaliki. Sasa leo anakuja kutuambia maneno ya Riggy G. Wangapi wanasema Riggy G akuje Nakuru? Tutamlinda. Tutalinda Riggy G. Tutalinda Ndumia. Mimi naomba watu wa Karatina, lazima Ndumia aongee hiyo wakati wa Riggy G. Tutakubali kusema Ndumia aongee? Wangapi wanasema Ndumia lazima aongee? Lazima tumshangilie Ndumia. Sa kwa makofi tuweze kumkaribisha kiongozi wetu wakili Boniface Ndumia. Harambee! Asanteni sana, karibu sana kiongozi.
Aya. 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 Mumesikia sauti ya nani? Aya. Harambee! Harambee! Nashukuru sana watu wangu wa Keratina, hamjambo? Watu wangu wa Keratina, hamjambo?
Nashukuru sana leo nimefika Kiratina. Tumejipanga sana hii safari ya kuja Kiratina. Tumepanga, tukapanga, tukapanga. Mkutano wa kwanza tulianza pale Sarova. Ni wangapi walikuwa Sarova? Wachache tu wenye ndio tulianza. Tukatoka pale tukaenda Kunste. Kuna wenye walikuja Kunste? Kuna wenye walikuja Kunste? Kwa sababu hatukutaka tukuje bila mpango, si ndio? Si mmesikia ni wakili na akili. Tulipokuja kwanza tulitaka tusikize ground. Kwa sababu sisi ni watu wa kusikiza nini? Tukaita representatives wenyu waje watuambie shida za Kiratina. Tukaambiwa shida za Kiratina, tukazijadili, ndio tukikuja Kiratina tukue tunajua tunakuja kuona nini. Si ni kweli? Na venye tulienda pale Sarova, issue zenye tuliziongelea pale, issue ya kwanza tuliongelea shule. Si ni kweli? Na ndio mjue wakili na akili ni movement. Tulipoongelea mambo ya shule, tuliona mpaka rais amekuja hapa. Si ni kweli? Kuanzisha shule. Si ni kweli? Hiyo shule inaendelea ama iendelee? Na hiyo ndio zinaitwa political projects. Kuhadaa wananchi. Si ni kweli? Ndio tunaita serikali ya Kasongo. Si ni kweli? Tulikuja tukadanganywa, tukaambiwa within a year shule itakuwa imejengwa. Tunaona dalili yoyote? Nimezunguka nikiongea na watoto. In fact, kuna mtu amesema Githinji must go. Aliharibu jina yangu Githinji. Saa hii hata siwezi jitambulisha na jina Githinji. Jina yangu ilienda. Sasa nimebaki na Ndumia. Si ni kweli? Tukijua, si tunajua venye ujenzi unaendelea. Kama hiyo shule ingekuwa inajengeka na mwaka moja, tungekuwa tumeona dalili. Shule inajengeka kweli? Tukaambiwa pia kuna title deeds tutapewa. Hizo title deeds tumepewa? Kuna dalili ya kupewa hizo title deeds? Na mimi kama wakili niko hapa niwaambie, title deed sio a document of title peke yake. Nawaambia leo kama wakili, title deed pia inawapatia access to credit. Mkinyimwa title deed, hamnyimwi tu access to your property. Kama ni wazee hapa, ukinyimwa title deed, haunyimwi tu ruhusa ya kupanga maisha yako. Ukiwa na property, unaishi kwa property bila title deed. Unaweza patia watoto wako hiyo property. Unaweza andika will. Unaweza andika will. Unaweza panga maisha yako. Unaona chenye tunafanyiwa? Toka hapo. Title deed unaweza enda kwa bank upatiwe loan. Si ni kweli? Na uinue biashara yako. Bila title deed unaweza access credit. Unaweza ita bank uoneshe hii ndio nyumba yangu hapa, nipatie loan. Mnaona ile injustice tunapitishwa hapa Kiratina. Si ni kweli? So ninafurahia tukiongea tunasikika, si ndio? Na ndio ninasema tuendelee kuongea. Tuendelee kuongea, si ndio? Si ndio? Na ndio tukisema sisi ni watu ya one term, sio kwa sababu tunachukia yeyote. Na tukisema mambo ya one term sio kikabila, sio ukabila, si ndio? Tulipokujiwa 2022 tuliambiwa kuhusu bottom up, si ndio? Na hata mimi nilikuwa pale, niliinua wheelbarrow, hata mimi niliinua nini? Sasa tunaambiwa hii wheelbarrow itatupeleka Singapore. Mnajua distance kutoka hapa mpaka Singapore? Mnaona Distance kutoka hapa mpaka Singapore ni more than 7,000 miles. Mnaona wheelbarrow itatufikisha huko? The farthest wheelbarrow itatufikisha ni Timboroa. Si ni kweli? Iturudishe wapi? Sugono, inaitwa Sugoi. Si ndio? Itupeleke wapi? Tumuingiza wheelbarrow tumrudishe wapi? Si ni kweli? Tunaweza kuwa tunaongea kuhusu wheelbarrow na tunaongea kuhusu Singapore. Tunaweza kuwa tunaongea kuhusu wheelbarrow na Singapore. Sisi hatutaki kuwa Singapore. Tunataka tukue Kenya, si ndio? Si ni kweli? Ethiopia wameendelea na bado wako Ethiopia, hawajakuwa nchi ingine, si ndio? Si ni kweli? Rwanda saa hii wako mbele, lakini hawajakuwa nchi nyingine, si ndio? Kenya inaweza endelea ikiwa Kenya, si ni kweli? Tuko na enormous potential, chenye iko ni wizi. So si tukisema one term hatuchukii mtu yeyote, si ndio? Na sio ukabila. Tulipoambiwa bottom up tulifikiria ni pesa itatoka juu ikikuja wapi? Lakini pesa inatoka chini ikienda wapi? Tukaambiwa hii itakuwa ni serikali ya mama mboga. Naona mama mboga hapa. Mama mboga amepata kitu. Tukaambiwa ni serikali ya wanabodaboda. Wanabodaboda tuko na chochote? Tuko na chochote? Tukaambiwa vijana tutakumbukwa. Kuna chochote? Tukaambiwa tutawekewa wifi mpaka sokoni. Tutakuwa tech society. Sinakumbuka hizo vitu zote. Zimefanyika. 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 Ukidanganywa mara moja, mbona tuamini tena tutapatiwa ukweli mwaka mwingine 5? Si tukatae? Tunaambiwa kosa sio kosa, kosa ni kurudia ko. Tutarudia hiyo kosa tena? Tutarudia hiyo kosa tena? Haya basi turudi tena sasa tuingie local politics, si ndio? Hapa kaunti ya Nakuru, kitu ya kwanza tuliona walipoingia hivi walitufungia hospitali War Memorial, si ndio? Hao walipopata mimba walienda kuzaa wapi? Si ndio? Ni wangapi hapa wanaweza enda kuzaa majua mama wetu? Ni wangapi hapa? Linda mama ikaenda, si ni kweli? NHIF ikaenda. Tukapatiwa mnyama anaitwa SHA. SHA, SHIF, SHI, nini hizo zote zinafanya kazi? Zinafanya kazi? Hazifanyi kazi, si ndio? Tukienda hapa PGH kuna madawa? Kuna madawa? Hakuna madawa, si ndio? Nilikuwa pale PGH wiki moja iliyopita. Nililipia wagonjwa wa Nakuru Town East zaidi ya 6. Wako pale wamelazwa na hawana madawa. Na hao walikuwa tu just random people wenye nilipata pale, si ati ni watu nimetembelea. Niliingia nikitembelea mgonjwa mmoja, nikazungushwa nikapata watu 6 wametibiwa lakini hawana manini? Madawa. Hiyo ndio SHA inafanya. Hiyo ndio SHA inafanya. Tukuje chini tena. Tuende chini tena. Last year nikaona mjumbe wetu amekuja hapa bila aibu. Bila aibu. Akasema mwaka wa kwanza 5 alikuwa amewaambia atawatengenezea shule. Si alikuwa hapa? Akasema hakufanya, mkamsamehea. Si alisema hivyo? Mimi namquote verbatim. Si ndio? Akasema aliwadanganya soko, mkamsamehea, si ndio? Mkampatia tamu ya pili, si ndio? Akasema hiyo wakati akishindwa tena mumtoe, si ndio?
Akakosa, mkamsamehea. Akasema sasa amerudi mara ya tatu atafanya. Amefanya. Sasa anasema anataka kwenda Senate. Yaani tumekuwa wajinga hivyo. Tumekuwa wajinga hivyo. Imagine a public officer standing before the electorate kuambia aliwadanganya na admitting failure. Huyo si ni failure? Sio ni failure? For the last 15 years hatujakuwa na MP Nakuru. Si ni kweli? Imagine an MP anaenda bunge alafu anakuja anatuvalia shati akituambia I'm sorry. Imagine. Imagine. Saa hii nilienda kutetea 64 parents wa Nakuru Town East pale kwa Arama wapatiwe basari, na kwa kuwatetea wakapata basari. Arama anapatiwa CDF allocation zaidi ya mjumbe wetu, si anapewa the same? Ndindi Nyoro anapatiwa more, si anapewa the same? Lakini pale ukienda Kiharu watoto wanaenda shule bure, si ni kweli? Si wanaenda bure? Wengine wanalipa 500, si ni kweli? Secondary. Haitawezekana hapa. Na ndio ninasema kwa neema ya Mungu na nyinyi mkinipatia kura zenyu, tutatoa basari Nakuru, kwa sababu basari ndio imetumika kama tool ya manipulation na wizi hapa Nakuru. Si ni kweli? Wazazi wetu wanapangishwa laini kama watoto. Si ni kweli? Unapangishwa laini unapewa 2,000. Sio ni madharau? Si ni kweli? Tutalipa shule watoto wetu waende bure, si ndio? Si ni kweli? Tulipe shule zote za Nakuru zenye watoto wetu wanaenda shule, si ndio? Kama Kiharu, si ndio? Tukikubaliana tuta top up 2,000, tuna top up 2,000. Twende tukipungu, si ndio? Ndio kila mzazi wa Nakuru Town East anyeshewe, si ndio? Kwa sababu hii ingine ni wachache wanapatiwa, na nitakupatia na ukabila na ubaguzi. Kama hukunipatia kura nasema sikupatii. Lazima tuishi kwa magoti mbele ya viongozi wetu, na ndio unaona saa hii tumeanza siasa ya mabosi, si ndio? Si tunawajua? Si tushaanza siasa ya mabosi ni nani? Si tushaanza? Na sisi hatutaki mabosi, tunataka viongozi na watumishi wa watu, si ndio? Si mnataka watumishi ama mnataka mabosi? Mnataka mabosi wa 7D? Mnataka mabosi wa 7D? Mnataka mabosi wa 7D? Mnawataka? Mtalia, mtalia, si ndio? Nawaambia bunge ni a serious institution, si ndio? Sasa hii mkiangalia wabunge wetu wa Nakuru wamekuwa praise and worship ya governor, si ni kweli? Wanashinda na governor, and yet hao ndio wanafaa kuwa na play oversight, si ndio? Over the governor na pia na the national government. Inafanyika, na ndio ukora yote inafanyika both at the national level na county government, si ni kweli? Our MP anafanya nini kuwa na county, na governor? Wanafanya kazi gani? Si ni kutuiba? Si ni kutuiba? So ni wangapi wanasema wakili na akili hapa? Ni wangapi wanasema wakili na akili? Alafu hapa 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 nyumbani, twende nyumbani. Hapa nyumbani.
Kuna mmoja wetu hapa nyumbani anataka hiyo kiti. Amefanya kazi gani? Amefanya kazi gani? Niwapeleke kwa Biblia. Niwapeleke kwa Biblia. Biblia imesema kuna parable inaitwa parable of the talents. Kulikuwa na mmoja alipewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 4, 3, 2 na 1. Aliyepewa talanta 1 akaenda akaizika. Alinyang'anywa hiyo moja ikapatiwa mwenye ako na si ndio? Mtu hajafanya kazi na talanta 1, tutamwamini na talanta 5? Mnaelewa chenye ninaongea? Tunaelewana? Mtu kama ameshindwa MCA ataweza MP? Tunaelewana? Mtu ameshindwa MCA tutamwaminia MP? Mtu hawezi debate hapa kwa county government, atawezana na Sifuna? Atawezana na Sifuna? Eh? Mtu hawezani na Muna wa Flamingo, watu hawajasoma, atawezana na Sifuna? Atatutia aibu. Kama mjumbe aliyeko saa hii, mshaimsikia akitoa mjadala wote bunge? Mshaimsikia akiongea bungeni? Na ndio tunataka pia Nakuru tukue na kiburi pia hata sisi, si ndio? Kama wakati wa Mirugi Kariuki, si ndio? Si ndio? Mirugi alikuwa na debate, si ndio? We want a debater in parliament, si ndio? Sio watu wa kusinzia na kuenda matrips na kusema yes na kusema I'm sorry, si ndio? Tunataka mjumbe anakuja anasikiza ground, alafu akienda bungeni ana vote na chenye watu wamesema, si ndio? Ninakuja ninawa consult, kuna mjadala huu mnasema aje kwanza? Mkisema ni no, mimi naenda na vote no, si ndio? Si ndio? Mimi nikuwe mtumishi wenyu, si ndio? Sio tumbo yangu, si ndio? Nisiongozwe na tumbo yangu. Watu wangu wa Kiratina nawapenda sana. Vijana wangu majenzi, tumetumika kwa muda mrefu. Nakuru tumejulikana for goonism. Tukawekwa majina reformed, tukawekwa majina confirmed na hawa hawa politicians. Si ni kweli? Ninashukuru Mungu within 2 years hizo majina reformed, confirmed tutakuwa tumezimaliza. Hapo sawa? Vijana wetu watakuwa na kazi. Na kazi sio bodaboda peke yake. Tutakuwa creative, tutawa empower. Si ni kweli? Siasa ya handouts inaenda kuisha Nakuru. Kama ni wamama wetu pia, siasa ya handouts inaenda kuisha. Our young mothers, nimewaona hapa. Si ni kweli? Our young mothers, siasa ya handouts inaenda kuisha. Si ndio? Siasa ya kuletewa hamsini hamsini inaenda kui. Tutakuja na programs, tutakuja na projects yenye itatutoa kutoka umaskini, si ndio? Hatutawapea samaki peke yake, tutawapea ndoano, si ndio? Kutoka hapo mjivulie samaki we. Wanasema ukipatia mtu samaki utamlisha siku moja, ukimpea ndoano umemlisha milele. Hapo sawa? Vijana wangu sitawasahau, si ndio? Vijana wangu wana suffer from joblessness. Vijana wangu wana suffer because of joblessness, wameingilia drugs, si ni kweli? Tutapigana na drug addiction, tutapigana na mambo ya nini, si ni kweli vijana? Si mtani support?
Mimi niko tayari kama kiongozi kwenda the unpopular route, si ndio kweli? Viongozi hawa wenye wako wanawaletea madawa na wanawarenda cabbages. Within 5 years, kama tungewaachilia, tungekuwa tuna suffer mental health challenges hapa Nakuru, na tutamaliza hiyo. Hapo sawa? Hapo sawa, vijana wangu? Vijana wangu, tumechoka. Tumechoka kutumiwa. Wenye wanafaidika si tunawajua ni nani? Wanasema cha mlevi kinaenda kwa nani? Kwa Mgema. Ya madawa inaenda kwa nani? Kwa Pedi, si ndio? Si inaenda kwa Pedi? Si ndio? Sasa hawa mapedi tunataka tuwaondoe tao, si ndio? Si ndio? Si mapedi tuwaondoe tao? Si ni kweli? Si wameshiba? Watoke hii tauni yetu, si ndio? Na hiyo itabidi tushikane, si ndio? Tufanye kazi, si ndio? Si ndio? Vijana mfanye kazi. Mjue kitu moja, kila mjumbe anapatiwa kazi na serikali. Saa hii Kiratina kuna kijana ameandikwa jeshi, kuna kijana ameandikwa polisi. Inamaanisha vijana wetu hawaja qualify. Hizo kazi zinauzwa. Hizo kazi zinafanya nini? Hatuna parastatals Nakuru County. Si ziko? Mnataka kuniambia hizo kazi hazipeanwi? Juzi mlisikia kuna mjumbe alisema hajapatiwa barua za kazi. Si mlisikia? Ikimaanisha kuna barua za kazi watu upe, lakini hizo kazi tumezipata. Mimi nitahakikisha kazi zote za Nakuru Town East zitaenda kwa vijana wetu na zitaenda kwa kila ward. Hakuna kazi ya Nakuru Town East itaenda nje ya Nakuru Town East. Hapo sawa? Sisi ndio nini? Sisi ndio nini? Vijana, sisi ndio nini? Bila Ndumia hakukali. Asanteni sana, Mungu awabariki.